Mebaki watatu, tumalize dakika moja moja. Unajua Senator Kinyua nilisema wote mkuje ndio niweze kudivide time. Sasa mmekuja wakati nimemaliza. So hiyo ya mwisho ni yenu moja moja. Karibu sana hapa.
Asante sana, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, Deputy President, Speaker, and all protocols observed. Watu wa Nyandarua, Njabini, Bwana asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Senator Allan Kiprotich Chesang, Senator kutoka Trans Nzoia County, na nimekuja hapa kwa sababu ya rafiki yangu Methu ambaye is the youngest senator in the Senate. Many people confuse me for being the youngest, but senator ndio kitinda mimba wetu. Mara mingi akiulizwa kwa nini yeye ni mdogo lakini anakaa mzee, anasema ni kwa sababu ati si kupenda kwangu, lakini ni kwa sababu kwa mahali ninatoka. So kando na kulia mzee leo, nimekuja pia kuona mahali huyu ndugu yangu anatoka. Na leo mimi ni siku ya naweza sema huzuni, pia kumsherekea huyu mzee. Imenikumbusha vile ndugu yangu Ndindi Nyoro amesema wakati wa kura mlikuwa mnatembea kwa makanisa mingi sana kutafuta kura. Huko kwetu sana sana tulikuwa tunaenda kwa mazishi zaidi ya sita kila siku. Wakati nilianza siasa 2015 to mpaka mahali niko, tulikuwa tunatembea kwa mazishi kwa sababu iko na watu wengi sana kama wanasiasa kutafuta kura. So ulipata tulitembea kwa mazishi mingi sana kule Trans Nzoia until one day, that was the 26th March 2021 when I lost my father. It was very painful to me. Niliwacha kutembea kwa mazishi kwa sababu ya mambo tu ya kutafuta kura na kuongea mambo ya siasa. Nikagundua I never felt the pain ya wale watu ambayo wanafiwa until that day ambaye nilipoteza my dad and my mentor. So Senator Methu, mi nasema pole sana. I know how you're feeling. I know how painful it is, but I'm sure we are praying for you. We will stand with you. God will comfort you. And thank you, Excellency. Umewacha kila kitu yako ingine with the weather ile ambayo imekuwa. Hata mimi nilikuwa nikikuja hapa nasema na rais kweli vile mandege imekuwa ikianguka hivi na hii weather atafika kweli? But you've risked. Na umesema umekuja kulia na Methu. Mimi nasema shukrani sana, shukrani Deputy President, all the leaders who are here, majirani wote, tafadhali asanteni sana. Let's keep standing with Methu. After here, please, let's keep calling and checking on Methu. Na pia kwa kumalizia, Your Excellency, watu wa Trans Nzoia nimetoka huko wamekusalimia sana. Ingawa tunaona wivu kidogo, unapenda watu wa Nyandarua sana, Your Excellency. Ile mara umekuja hapa ni mingi, tafadhali kabla uende huko wamesema ni ororo, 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 tafadhali ile mahindi mambolea ulileta huko, kuja watu wakuambie shukurani. Ile mahindi tumekula huko, mahindi yote inakulwa mpaka hapa inatoka Trans Nzoia. Kuja tukuambie shukurani kule Trans Nzoia, na tunashukuru sana, na pia tunasimama na wewe, tunasimama na wewe with the difficult decisions that you're making. I remember one day in State House when hawa viongozi walikuwa wamesema wameleta shida kidogo kwa sababu ya ulichelewa kuwalipa, and you said one thing, you will not borrow to pay their salaries. Na baada saizi wako hapa, umetushikilia na tunashukuru. Endelea ku make those difficult decisions, and we know it is for the better of this country. Asante sana, Mungu awabariki and happy new year. Thank you.
Thank you very much, Senator Allan Chesang kutoka Trans Nzoia. Senator.